Metangaza utaratibu wa kwenda kwa maziko kule Kigamboni, lakini zile gari zitarudi huku. Sasa kutoka Vijibweni kabla hujavuka maji kuna vituo vya kitimoto vingi. Kwa hivyo hata kama unabaki wewe ni wa huku, ukiomba wakushushe kule hakuna atakayeshangaa. Lakini magari yatarudi mpaka hapo. Na nipende kueleza hii kuwazika Kigamboni. Tulipopata msiba, basi wakawa wanahangaika wanakwaya na wafanyakazi na kamati tendaji kutafuta sehemu mbalimbali ya kuweza kumzika au kumpumzisha dada yetu Lucy. Kule kwenye makaburi ya Kondo, kote huko nafasi zilikuwepo. Lakini ikatokea tu kwamba iwe Kigamboni. Sasa nikakumbuka wakati dada Lucy alipoanza kuugua na akiwa anaonekana hana mtu wa kumsaidia kule anapoishi, Mzee Benadi ambaye ni mfanyakazi mwenzake akasema anamuomba Lucy akaishi naye Kigamboni. Sasa Mzee Benadi, leo tunakuletea Lucy uishi naye Kigamboni. Na hivi rambirambi mlizosema mnaleta, mlete kweli, sababu baada ya kumzika basi tutamwomba Mzee Benadi asimamie ujenzi wa kaburi. Na mwenyekiti kwa kwata amesema Lucy alivyokuwa hapa alikuwa anakupatia parking ya gari. Sasa sijui itakuwaje. Labda mimi nakushauri ukija uje na picha yake. Unawatisha watu, wanaogopa marehemu. Yeyote utakayemkuta mlinzi namwambia huyu kasema unipe parking, watakupa. Wanakwaya mmeimba haleluya kuu. Huwa hatuwaelewi. Yaani leo mmeimba vizuri kuliko mnavyofanyaga hata maandalizi ya muda mrefu. Na tukiingia kipindi cha Kwaresma kila siku tutaanza kusikia hata mkipita nyuma ya vyumba vyetu, haleluya. Lakini leo hii imepangwa tu kwa maneno na mmeimba vizuri. Sasa sijui mnaogopa kufa. Basi wakati mwingine hamuhitaji mazoezi, wakati wa haleluya kuu tunawawekeni jeneza, mtaimba tunajua. Sala ya buriani itaongozwa na Padre Joseph Matumaini. Na kule makaburini Baba Shemas Moses atatuongoza kwa ibada ya maziko. Baba Mosha na mapadi na mashemasi na wengine wote huku walikuwa pamoja na dada Lucy kipindi akiwa hapa. Na leo kuna mkutano wa mapadre na Baba Mosha ameenda mpaka mkutanoni akaomba udhuru. Nadhani umetuombea udhuru na sisi. Basi tusikie neno lako, kwa sababu katika vijiwe vya Yanga vinavyotajwa na wewe unahusika. Alafu baada ya neno lako Baba Matumaini, tutafunua jeneza kwa ajili ya sala ya buriani, na tutakuja kwa utaratibu tutakaoambiwa kwa ajili ya kuaga mwili na kuelekea moja kwa moja kwenye magari. Nadhani kuna usafiri wa kutosha kwa ajili ya sisi sote.